Nipeni mtu mmoja wa kupambana naye. Akiniua mimi, sisi sote tutakuwa watumwa wenu. Lakini nikimshinda na kumuua mimi, ninyi nyote mtakuwa watumwa wetu.
Wewe wanijia kwa upanga na mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Na leo hii Mungu atakuua kwa kutumia mkono wangu.
Daudi alikuwa hodari, mchungaji wa mifugo, aliua simba na dubu kwa mikono yake. Ndugu zake walimdharau kwa umbile na udogo, lakini Mungu alimchagua kuwa ni mfalme. Alitetea jina la Mungu linalotukanwa, alimuua Goliati, adui wa Mungu wetu. Usidharau utoto wetu, Mungu anatutumia kulitangaza jina la Yesu mkombozi wetu. Usidharau utoto wetu, Mungu anatutumia kulitangaza jina la Yesu mkombozi wetu. Daudi aliwatembelea kaka zake huko vitani, walimgombeza kwa hasira arudi nyumbani. Kwa ujasiri alisimama kupigana na adui, aliokota mawe matano kwa kombeo lake. Alitetea jina la Mungu linalotukanwa, alimuua Goliati, adui wa Mungu wetu. Usidharau utoto wetu, Mungu anatutumia kulitangaza jina la Yesu mkombozi wetu. Usidharau utoto wetu, Mungu anatutumia kulitangaza jina la Yesu mkombozi wetu. Mtoto wako aweza kuwa mchungaji, mhubiri, shemasi na muuza vitabu, mfundisha neno. Tunahitaji kutiwa moyo, kufundisha neno lake. Tuna imani, tuna uwezo kumaliza kazi. Tutatetea jina la Mungu linalotukanwa.
Tangaza jina